Nabaki na shilingi ngapi?
Samaki? Samaki why? Eh? Kwani hizi wiki mbili za nyuma mimi nimekuwa nikikupa pesa ngapi?
Umekuwa ukinipa pesa ngapi? Ijumaa ulinipa 50,000.
Kisha
Haya, ile jana yake Alhamisi ulinipa 30,000. Ndio leo kama unidhalilishe wanipa shilingi 5,000.
come on, eh, my love. Hebu
Tena usisahau naenda kununua samaki nimekuambia huko Kombani.
mambo ya samaki wachana nayo.
Ah.
We jana ulikula nini?
Nilikula french fries na burger. Sasa hicho ndicho cha kuniuliza wewe.
Kisha ukanwa nini?
Jamani Chongongwe, Remy Martins. Haya, na ile nyingine ilikuwa inaitwa John Ramsey. Haya.
Hiyo ni how much money?
Ah, 450,000. The other one is 150K.
Wewe umekunywa tukutuku na pikipiki ambao si haujini wala TVS.
Ndo
Wewe umekula pikipiki ya madini, yaani umekunywa tukutuku wewe peke yako, eh? Come on, relax. Wewe hii wiki hii, usikia? Pesa zikitumwa na Western Union, you will be okay. Sawa sawa?
nizifike hizo pesa maana mimi nimechoka.
Wewe usifanye
Ah, mimi sipendi mambo haya bwana. Ah.
Nenda nenda yule. Nenda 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 naje kama na swali.
Sawa. Alafu nipigie simu tena.
Usijali, I love you. Oh God.
Mzee Chongongwe. Mzee. Ah. Yaani nakuita unanifanyia kusudia kuswali wewe. Mzee Chongongwe. Yaani hunisikia hapa ninapokuita.
Yaani wewe wataka mtu akate swala kwa sababu ya upumbavu wako.
Sasa tangu lini mtu akaswali na buti? Kama siku nidanganya na blink.
Si nyayo wewe ama nini?
Ala. Sasa we swali, mimi niko hapa na kungoja, maliza kuswali tuongee.
Na wewe kwa taarifa yako leo na swali ya maiti the whole day.
Kwa hiyo unanifanyia makusudi.
Na kimaliza hiyo napiga tahajjud. Sasa wewe tulia.
Ala.
Tutaona.
Haina shida. Narudi sasa hivi. Kwani ni kesi? Naja sasa hivi hapa.
Assalamu alaikum. Ah! Hello.
Ah, halo ba.
Ah, Raji Baba mwanangu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ah!
Mzima baba?
Mimi nashukuru sijui zako na Dubai huko.
Ah, alhamdulillah la Dubai tumetulia sana bwana huko.
Ah, wewe nimekumisi sana mwanangu wewe.
Eh. Mbona kupigia simu na unachukua muda kushika? Naam.
Kwanza hata umefanya swala nikaikata.
Ah, baba, umekata swala kwa sababu ya simu?
Eh. Ah, mwanangu. Na niyo swala tunaweza kuikidhi, lakini pesa zaweza kupotea.
Ah.
Eh.
Baba sasa ni hivi basi.
Eh.
Ah, si unakumbuka nilikutumia pesa?
Pesa
Nilikutumia pesa ununue mchanga na pia ulipe mafundi.
hiyo si nilimaliza?
Eh.
Eh, hiyo finish.
Kwa hivyo hiyo kwa sawa kabisa ulipokea.
Hiyo niliipata, lakini ile credit code ambayo ulitumia ndio ile credit code ile ya nani, ile ya pesa
Credit code. Oh, a secret code.
ile nilisumbuka sana na wale watu walinihangaisha hapo karibia dakika 30 nzima ndio nikapata.
Sasa basi ni hivi, nataka nikutumia pesa nyingine, ulipe mafundi, ununue sliding doors, sliding windows, alafu ikibaki change utengeze kile choo kule nyuma.
Eh. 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 Hiyo yote mwanangu, usifanye wasiwasi. I'm your father and I'm here for you.
Eh.
Sawa?
Sawa sawa basi.
Mimi nitahakikisha kila kitu kiko katika njia ya sawa.
Kwa hivyo tubadilishe secret code. Sawa basi.
Badilisha, mi hiyo sina haja nayo hiyo.
Tutumie KMZ underscore butterfly pavilion 256 underscore.
Wewe hebu mtulia. Umesema kabisa kabisa?
KMZ underscore
Ah, hapana, nataka hiyo. Afadhali utumie ile ile tuliokuwa tunatumia kwanza, ama utumie kodi ya Jumeirah.
Jumeirah.
Yes.
Kwa hivyo Jumeirah itakuwa rahisi kwako kushika, sio?
Eh, itakuwa nanio easy sana hiyo.
Ah, sawa basi fanya hivi. Nikikata hii simu tu na kutumia hiyo pesa ufanye huo mpango, sawa?
Ah. Na Raji Baba, hiyo pesa unatuma leo?
Naam. Natuma sasa hivi nikata hii simu.
Are you sure?
Niko sure baba.
Ah, basi we tuma, mimi sina wasiwasi.
Aya, sawa basi fanya hivi. Msalimie mjomba na shangazi wote pamoja.
Ah, wewe.
Fulani nde looks like a Diago bumbu mkwado. Wewe una wasimu nini wewe? Mimi mara ngapi nimekuambia kuhusu mambo ya wajomba zako hawa? Wapuzi kama nini wale? Wewe unajua mama yako wewe aliuliwa na nini wewe?
Na nini?
Mama yako aliuliwa na mjomba wako Munga. Kwa uchawi wake yule ametuchemsha sote, kila mtu ameshika tagaa yake. Wale wachana na wao. Mimi nikizungumza na wewe babangu nisikize. Tumebaki mimi na wewe tu. Hawa wajomba zako na shangazi wachana na wao.
Ah, sawa.
Umesikia?
Ah, hakuna shida baba, nimekuelewa.
Ah, umesikia?
Nimekuelewa baba, nimekuelewa. Sasa sawa, wacha nikutumie basi.
Fata haya nakwambia. Ah, na tuma tuma tu.
Haya, sasa hivi nakutumia.
Haya.
Haya.
Baki salama.
Sawa baba.
Mkinanio mtaka man eh? Halo. Eh? Ah, amekata. Hii ndiyo furaha isiyo na kifani. Huyu mwanangu mimi nimepata tabu naye, Mwenyezi Mungu ni shahidi. Kulea mtu sio mchezo. Mimi nilitoka Bandundu, mama yake nilimtoa sehemu inaitwa Kongo, kijiji kidogo cha Bandundu. Sehemu hiyo kuna kabila linaitwa Wasechu. Wasichana ni wazuri wote, hakuna msichana mbaya. Mama yake alimtoa huko 62, sisi tunapata uhuru. Ndio mimi natoka kule nikaingia Uganda, nikakutana na Idi Amini dada, nikavuruga nikaingia Kenya, naye Msechu huyo amekuja huku, balaa imetokea huku na huku, family mpaka wakammaliza. Hivi sasa na mtoto mimi nashukuru Mungu bwana. Mtu ukiwa mtu mzima na umefuga mwanao na yeye ni akulee, si mambo ya kufanya matani. Kwanza hata sasa sijui niingie humu ndani ama hapana, nafata pesa hiyo. Nikisema nawacha itanisumbua akili hiyo. Maji maji.
Mzee Munga. Mzee Munga. Landlord. Mzee Munga. Mzee. Mzee Munga.
Ah, Bwana Boti. Niko kule. Nasikia Munga, mimi nikiwa mbali siitikii.
Ah.
Mpaka nifike karibu nione nani ananiita.
Basi wanichokesha mzee.
Ah, alikuwa naja.
Mbona ana asubuhi tena wapi?
Ah, watu wazima sisi tukiamka lazima unyoshe miguu ukasalimie watu ndio urudi.
Sasa umeenda huko, ulikuwa umeenda kujificha kwa sababu mimi sikuelewi pia.
Unielewi kivipi?
Mzee, nimekutumia pesa zangu za renti lakini sielewi hutaki uniandika risiti kwa nini?
Sasa risiti ya nini na mimi na wewe hatudaiani? Sasa nakuandikia risiti ambayo haina deni.
Mzee, nimekutumia pesa kwa simu yako jana. Mpaka leo hujaniandikia risiti, wananiambia
Sasa hiyo ni renti ya mwezi gani? Maana leo kwani tarehe ngapi?
renti ya mwezi ujao, leo ni tarehe 20 mzee.
Ah, na ushalipa.
Sasa ni kawaida yangu.
Basi hiyo simu ambayo inaingia pesa mimi sitembei nayo, huwa inakaa huko ndani.
Ah, sawa basi.
Eh.
Nimeshakueleza kwamba nimekutumia pesa, simu iko ndani. Wewe nenda kaangalie.
Ah, wewe usifanye wasiwasi. Wewe umetuma pesa, mimi nitaangalia. Wewe si una haraka.
Eh.
Nenda kazini, ukija jioni utapata risiti. Wewe simama hapo hapo. Hapo hapo. Ngojea. Sasa wewe mimi na wewe tena.
Mzee, bora tusitatizane. Tafadhali.
Mimi na wewe hatuna maneno.
Ah, sawa. Hakuna wasiwasi.
Haya haya haya. Wewe unaenda wapi? Si nimekwambia ngoje kule. Hebu rudi kule.
Ah, Mzee Munga anachelewa.
Wewe unachelewa nini wewe? Nataka pesa yangu ya rent. Nilipe pesa yangu.
Mzee Munga, pesa yako nitakuletea nawe.
We mwezi juzi ulisema utanilipa, nikatulia. Mwezi jana ukasema hivyo hivyo nikatulia. Hivi pia unaregelea? Nataka pesa yangu msichana.
Najua, lakini ni vile tu nimekuwa na mitihani kidogo, lakini pesa yako yote nitakupa.
Sasa mitihani kwani wasoma wewe?
Ah ah.
Eh.
Si hiyo mitihani ya kusoma, unajua nimeachishwa kazi.
Eh.
Alafu maskini mamangu ni mgonjwa saa hii.
Ala. Kwa hiyo mwezi huu pia naye mama anaweza akafariki, mimi nisubiri. Muende mchange mazishi nasubiri. Utoke mazishini uje utafute pesa ya kunilipa nasubiri. Mpaka upate ndio uje unilipe, si ndio?
Mzee Munga nawe. Jamani, pesa yako yote mimi nakwambia nitakuletea. Sasa wacha nikwambie, nipatie tu huu muda kidogo, hizi siku ambazo zimebaki za huu mwezi, alafu pesa yako yote nakwambia nitakuwa ninakuletea mimi, siwezi nikakuchelewesha nakwambia.
Najua kubembeleza hata wasikia nani?
Sasa kwani nitaachaje kukubembeleza? Nawe si unisikize tu huu maneno.
Hebu Na kajanja haka. Nataka uishi bure tu hapa. Nataka pesa yangu. Sitaki mchezo wako hapa. Tena kama mwisho wa mwezi huu hutalipa na kuotea unaingia chumbani kwako na dunga kufuli. Maana hata nikakifungia kile chumba ni kazi bure. Kuna mkeka tu kule ndani, hakuna kitu.
Sasa basi tuomboana mbele za watu.
Wewe ni utoke uende ukanitafutie pesa yangu, sitaki mchezo. Nenda ukanitafutie pesa yangu uniletee hapa.
Basi asante kwa kunisikiza. Tutapatana jioni eh?
Kwenda huko. Pangaji huyu mjanja mjanja sana huyu. Hapo ukafanya mchezo unaishi, mtu anaishi bure sasa hivi hapa. Kazi yake ni hiyo tu. Hii nyumba mimi mwenyewe nimeijenga kwa tabu ili nikifika umri huu ije inifae. Ye mtu anatoka toka kwa akija hapa ni kung'orota, ng'ee. Akiamka ni janja janja. Sitaki mchezo. Ati tutapatana. Huyu nikipatana naye nitalipwa mimi. Bure sana. Na haya madera haya najayachoma haya. Mtu kama imefika mpaka kule lakini anaweka hapa mlangoni. Pumbavu sana. Na anaishi bure.
Inshallah, inshallah, roho dilia. Inshallah, inshallah, habibilia. Ukiona zinduna na ujue habari kwako. Sasa hapa niko fundi mkoba, sio mambo ya machezo. Mmetoka kuchukua semiti, sasa ni mimi kwenda kupiga pamba na kudengereka. Sio watu wazee. Mimi wa siku hizi wananishangaza sana. Wewe una barubaru lakini unakaa mchafu tu. You are just there. Not really. Sisi watoto wakipigana na wewe naye uonekana kwamba mzee naye ana bidii ambayo alifanya, sio kukaa bure bure tu pamba pambavu namna hii. Angalia pamba hii eh, ukasimama na Diamond naye atakayechukuliwa. Salamu alaikum. Hizi unaona ni mambo ya matani, lakini la haula la quwwata. Wewe pumbavu, mongoromonia. Do you know how to gonga me? Wewe unajua umegonga nini wewe? Hebu niangalie, usinifanyie madharau. Look me, wewe kalie na kijibichwa chake kama tomoko. Wow. Salala. Si balaa hii. Haya, mimi napiga kelele papata papata, kumbe kasichana kazuri. Ah, ah. Naanzaje niko hapa? Hebu samahani. Njoo kidogo hapa. Njoo, usifanye wasiwasi. Njoo. Hizi ni sababu tupu, mimi sifa pumbavu. Njoo. Come on. Mbona umenigonga haraka na unawania na huangalii uliyemgonga? Tatizo liko wapi?
We mzee, umeniita hapa uniambie nini haswa? Umeniita uje uniulize maswali kama hayo?
Ah, tulia. Mwanamke akiongea na mume namna hii nayo uregesha kucha wewe, eh? Sema watatizwa na nini? Tatizo liko wapi?
Matatizo yangu ni personal na hayakuhusu.
Naweza kuyatatua.
Ah.
What?
Wazee kama nyinyi saizi mnafaa muwe mko nyumbani mnatulia, viungo vyenyewe vishachoka.
Mayo. Wewe unajua Bamburi Cement? Hii ndio mashine inayosukuma simiti pale. Wewe usinichezee bwana, eh? Uliza waambiwe, wewe niambie tatizo lako ni lipi? Mimi naona kama you are confusion. Kuna kama kitu kinakutatiza in your life. Shida iko wapi?
Mi naishi kule chini kwa mzee Muka, lakini sasa kwa sasa hivi sijalipa rent miezi 3. Sasa hiyo ndio shida ambayo inanifanya sasa sijielewi. Saizi naangalia mahali ambapo naweza pata pesa.
Ala, waishi kwa Munga.
Eh.
Ah, yule ni part of family lakini mchawi sana yule. Wewe unaishi pale lile single room. Ama yule kama ulisikia habari paka aliyeshikwa Bamburi ni yule Munga unayekaa pale.
We mzee bwana, umeniambia kuelezea shida zangu, nishakuelezea, unaanza kunipiga uchawi.
Basi basi, come on, relax, eh? Usijali, mimi niko na wewe mpaka the end. Sawa? Eh? Tuachane na mambo ya Munga. Sasa hiyo renti unayodaiwa wewe, wadaiwa pesa ngapi?
Miezi 3. Hizo ni elfu ngapi? 9.
Ah.
9,000.
Sasa elfu, mi naona utataja the trillions of money, unaenda kutaja 9,000 hizi kama kununua chupa ya mineral water. Eh? Hiyo unanunua baba water. We mtoto ulivyo mzuri namna hii, hebu asalala. We tosha. Tosha. Kwanza una 2,000 hapo hapo.
Eh?
Immediately.
Ati?
Mimi nikisema maneno nataka mtu awe anasikia.
Shika shika hapa.
2,000, Mungu wangu.
Sasa sikiza vizuri. Una kalamu?
Kalamu siwezi kosa.
Fanya haraka.
Kalamu
Andika namba ya simu katika alfu ya Kenya. Andika, andika namba.
2,000 utaokota wapi njiani?
Sikiza namba na sitarudia. 07 22 72 41.
Haya.
Oh. Zimefika?
Zimefika.
Sisi hii ni pesa kidogo sana. Wewe unafahamu pale roundabout ya Mamba?
Round kule roundabout ya Nyali hivi eh?
Mi huwa nategemeana na Kenya Golf pale. Mamba unakujua?
Unakujua?
Sasa mimi nataka wewe saa 11 uje pale. Kuna mtu nani?
Ya asubuhi ama jioni? Hiyo saa 11 asubuhi ama jioni?
Sasa mimi kwa naenda msikitini. Ndio time zake. Sawa? Saa ngapi?
Saa 11 jioni.
Aha. Hii sura usiipoteze hii. Ukipoteza hii umepoteza pesa. Sawa?
Haya.
Ufike hiyo time hapo.
Asante.
Ah, hiyo haya basi. Ah, salala. Maye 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 maye. Kile maisha hizi. Haka nakategea. Nenda kapiga chipsi masala kawashwe nipate haraka. Halafu sisi tunashukuru Mungu maana mimi kuna bwana mmoja anaitwa Abubakar Mkumbuka. Tofauti yangu mimi na yeye ni moja. Mimi na pesa natesa na vitoto vizuri vizuri, yeye ana roho ya kusaidia. Ukienda saidikeni. Sasa hivi na wania nende nikatengeze mambo kwanza, nataka leo nikapige pamba ambalo halijavaliwa na mtu. Leo ndio siku yangu, na mimi nami nikitembea watu wanitizame. Watu wanafanya machezo, hii dunia sio bwana. Mtu mzima unarudi kama mtoto. Ukitembea mtoto unamzuia anaenda naye.
Hodi! Chichi! Hizi nyumba za Kiswahili nazo. Hodi!
Nani bana, watu wamelala huku.
Namtaka Chichi huko.
Sasa subishe pole pole.
Ah, nyi nanyi sasa nibishe nitabishapi si mtu aitike tu atoke.
Kelele. Ah, ni wewe. Wewe kwanza nilikuwa nakuotea sana wewe. Hata afadhali umejileta.
Sasa waniotea kwa lipi mzee Munga?
Hivi nikuulize, huyu rafiki yako Chichi anafanya kazi gani?
Mimi rafiki yangu Chichi mara ya mwisho tulikuwa tukifanya kazi sote Milalani Bar. Lakini mimi siku hizi nilipanda bei, sifanyi kazi huko tena.
Sasa yeye ambaye bado yuko pale Milalani, mbona hanilipi renti yangu hapa? Anakaa miezi mitatu naelekea na renti yangu hajanilipa.
Haja kulipa rent.
Halipi.
Ah, mzee Munga mimi hayo hayanihusu na wala siyajui. Mimi nimekuja mfata yeye tu na mambo mengine.
Sasa wewe ndio ulimleta tena ukamtetea sana mpaka nikamkubali akaingia hapa bila hata deposit.
Ah.
Hivi wenzake wasipolipa huwa wanakalia deposit. Yeye atakuwa anakalia nini hapa?
Sasa kwa hivyo mimi nifanyeje?
Sasa ni hivi. Nakutuma. Maana yeye nishamwambia na wewe nasisitiza. Popote utakapomuona mwambie anipatie pesa yangu.
Unitume kwa Chichi na Chichi iwe ishi hapa.
Wewe si ni rafiki yake wewe?
Ah, mzee Munga mimi hayo mambo hayanihusu.
Si mnaenda nyote huko sijui Milalani sijui wapi huko.
Ah, mimi Milalani sifanyi kazi tena eh? Na utajua kama sio Chichi mimi.
Sasa nisipolipwa na kutafuta
Utanipata wapi?
Milalani ba. Na nikikukosa naanzia hapo maana kuna rekodi yako hapo. Mbavu sana hawa watu. Kazi yao ni kuja huku mjini na kuishi bure. Sasa hata mara 10 si angekodisha huyu. Ana mwili angalau hata unawasifu huyu. Kembamba hakalipi, katakufa huyu ndani kalete polisi. Bure sana hawa watu.
Pokisere, pokisere. Ah! Para unacheza na pesa inakunanio, si uko hivi unasumbuka na pesa iko mfukoni. Parambamba money. Ngoja nibadilike alafu nikaondoke.
Mzee Zongongwe. Mzee.
Hey!
Vipi hali yako mzee wangu?
Stop. I'm speaking, stop.
Kuna shida gani?
Who are you?
Mzee umenisahau mimi Boti.
Boti?
Ndiyo Boti.
Boti huwa inatembea baharini, wewe ni mtu. Nani wewe?
Mimi Boti niliyesoma na mwanao Raj.
Boti.
Ehe.
Una nini?
Mzee nisikize, nimekuja Kuongelesha tu kidogo.
Shida nachelewa, kuna mahali natakikana mimi.
Si haitachukua muda mrefu.
Ni nini haswa?
Ni hivi mzee. Mimi nafanya kazi na kampuni inaitwa Kombani Homes.
Kombani?
Kombani Homes.
Sasa nikuulize,
Naam.
huyu Abubakari Mbuka alitolewa?
Hapana, kwa nini?
Si ndio mwenye huyo nani hiyo?
Yeye ni bosi wangu.
Ah.
Yeye ni bosi wangu.
Sasa
Mimi ni field officer. Mimi nafanya kazi ya mitaani, yani kuelimisha watu, kueleweza watu.
sema kwa haraka sasa.
Ni hivi mzee, hapana umuhimu wa kuwekeza. Ndio nimekuja kukueleza. Pengine nikuulize mzee, unawekeza kwa njia yote wewe?
Kuwekeza nini?
Kuwekeza katika mashamba, katika ujenzi pengine?
Kama ni nyumba hii hapa, silali nje mimi.
Namaanisha kwa sababu sasa nakuona mzee ni tofauti na muonekano uliokuwa nao kitambo.
Kivipi? Fafanua.
Kumaanisha kuna mtu anakufadhili, unavaa vizuri, unavaa paka cheni ambao ni vitu vya kijana hivi.
Sasa hapo wazungu wanasema that's all. Wewe ulitaka nivae nini gunia?
Si vibaya kuvaa vizuri, lakini pia ni vizuri kama kuna mtu anakufadhili, utumie zile pesa zako angalau kufanya uwekezaji.
Mimi na kijana wangu naitwa Rajibaba yuko Dubai.
Ndio.
Na ndio mwenye kazi hii.
Ndio huyo rafiki yangu ambaye nimekueleza.
Sasa
Sasa ndo nakueleza mzee, pengine umewekeza wewe ama wewe pengine ni mtu wa starehe tu peke yake.
kuwekeza nini? Sasa starehe ni sawa. If you have money, use starehe.
Za wanawake ama za pombe pengine.
Pombe kama gani kwanza?
Pombe, mnazi, chang'aa, chochote kile ambacho unakunywa.
Pumbavu. Tembo ya mnazi achia kina nanio, kina Lenga, kina Kasena, hawa kweli. Mimi sinywi tembo ambayo inafuatana na aina ya vidudu. Mimi na sinus bwana.
Kwa hivyo mzee, wewe unakunywa pombe, kumaanisha unakunywa pombe za gari.
Mimi nakunywa sikiza hiyo jina kwanza. Mimi nakunywa Red Rebel. Napiga mzinga kuanzia 6,000 mpaka 15. Hata saa ingine kipu chenchi inabakia pale pale.
Sasa labda nikuulize mzee, kwa namna hiyo ambayo watumia wewe pesa kununua pombe, waonaje pengine hizo pesa ukaziweka kwa muda wa mwezi, ukanunua mifuko ya simiti, ukanunua malori ya michanga, ukafanya kujenga, ukanunua shamba?
Nikuulize, wewe unakunywa?
Naam. Mimi sipendi kunywa mzee.
Na kama hauni, ina maana wewe una hardware ya vyombo vya ujenzi, mkono bao, karai, simiti, a lot of things.
Simaanishi hivyo mzee. Hapana, wala si hivyo.
Ni nini?
Nakueleza tu umuhimu wa kuwekeza. Pesa ukipata unaweka kidogo, unawekeza. Hii nyingine unatumia kama
Ile kidogo inawekewa nani?
unawekeza katika
Hapana we, tafadhali bwana. Mimi naona ndio haya ndio kwa nakwambia nachelewa usikii. Halo. Sasa napiga nani napiga tena? Halo. Mbona nyinyi hamsikii bwana? Range Rover Premium mimi niende nayo wapi? Nimeletea gari ya watu wa kunani hawa bwana. Nimesema niletee double cabin kegi ile imekaa hivi. Kama ina uzito hivi nanio. Nyeusi. Sasa namwambie dereva atakayeleta gari hilo ana 20,000. Atakayelileta tu Mtachukua mtu hapo, mimi nimewaambia. Msifikiri mwaenda kubeba kitu kikubwa, no no no. Ni kadude tu, hata kwenye gunia anaingia yani. Fanyeni hivyo basi. Sawa? Mkinikosea,
labda kwa haraka haraka mzee.
hebu tupostpone hii.
Nakueleza maneno ya maana mzee. Unafahamu fika kwamba hili shamba ambalo unakaa ni hili shamba ambalo wakaa sisi ndio tunalisimamia kama Kombani Homes, na ni shamba la marehemu mzee Swale Nguru.
Nini? Swale Nguru.
Ndio.
Swale Nguru katika 9 tribes yuko wapi?
Hata kama hayuko katika Nine Tribes, lakini yeye ndo marehemu mwenye hili shamba. Na
Wewe umemkuta nani hapa?
kumkutana ni kivipi?
Saa hii umekuja umemkuta nani?
Wewe unakaa lakini si shamba lako.
Miaka yote mimi nimeishi hapo na naambia hii shamba Nguru.
Nisikize mzee, mwenye aliyenunua shamba hili saizi yuko karibu kuja kuchukua shamba lake.
Sasa ni aje? Yeye ni nguru, mimi ni kingfish. Sawa? Yeye kama hajawahi kuona balaa ni aje hapa. Kwanza ondoka.
Sasa mzee, kama wataka kufurushwa kwa lazima sema, lakini mimi nakupatia ushauri mzee.
Bwana mdogo ondoka.
Nakueleza maneno ya maana.
Umenichemsha, ondoka.
Sasa nimekuchemsha vipi?
Nenda zako. Ala, pumbavu.
Sawa, lakini nishakueleza.
Maelezo maelezo. Nyinyi ndio mnapatia watu nguvu pumbavu.
Haya.
Nazi kuna kwa mbuzi. The crefo pokote ripota nikata magalidani.
Chichi! Ah, wa Chichi! Jamani, Chichi! Wa Chichi! Chichi! Ah! Tangu Sarajevo mimi naita Chichi, Chichi husimami.
Brrr, nyingi ukiniona niko na mbio hivi si ujue kuna mahali na nachelewa.
Basi na wewe usinisikize.
Ofisini.
Haya, nasikiza ehe.
Unajua najaribu kupatia watu elimu, nasaha, kuwaeleza kwamba ni muhimu kuwekeza. Sasa
Katika mambo na mashamba na mali na nini.
nimekueleza mzee, wafahamu hilo jambo.
Na najua una kazi unayofanya eh.
Sasa nimetembea, nimekutana na mtu ambaye ni mtu mzima amenizidi umri. Sasa nimeshindwa kumpatia ushauri vizuri katika haya maswala. Ndio maana nimekufuata wewe.
Ala. Niende nikaongee naye ama?
Kuna mzee mmoja hapa ni hapa mtaa jirani, anaitwa mzee Chongongwe.
Ah. Ah!
Huyo
Huyo mzee namjua. Yule hana maana sana. Kwani mimi kuongea peke yangu hapa nini kama si yeye? Puzi sana yule mzee.
amefanyaje kwani?
Ah, mimi naenda kwake hii mida ya asubuhi asubuhi, ananifanyia kusudi ya kuswalia tarawih ya mchana ili tu aepukane na kuniongelesha, si ndio?
Tarawe mchana. Kwa hiyo kumaanisha nyinyi wawili mwafahamiana vizuri.
Yule ni shemegi yangu tu, ameniolea dadangu yule, lakini hana maana na haambiliki. Amekufanyaje?
Kwa hiyo mama Keraji ni dadako wewe.
Kabisa, tumbo moja.
Basi sikuwa na ufahamu mzee.
Ndio ujue sasa.
Mzee, nimejaribu kuongea naye lakini amenikera.
Yule nakwambia ni kawaida yake kukera watu.
Sasa
Yule Raji yule, sijui unamfahamu vipi Raji wewe?
Raj mimi nimesoma naye university, tumemaliza sote, tumesoma sote secondary na tumemaliza sote university pamoja.
Kwa hiyo marafiki hata mnaelewana.
Tunaelewana vizuri, sema tu kidogo tu
Sasa Raji ukikaa naye wakati mnaongea katika maneno ya maendeleo, unaona ana akili pana sana.
Kweli.
Haya, kana huyo babake mzazi sasa ni tofauti kabisa. Mimi hata si kwamba namkosea adabu dadangu, lakini huenda yule Raji kawa si babake yule Chongongwe, na usiambie mtu.
Mzee sasa hapo wavuka mipaka.
Hawaendani, bali navuka mpaka na kitu kiko wazi.
Sawa, lakini kwa nini wewe kama mtu mzima humshauri yule mtu mzima mwenzako kama hivyo unavyosema pia naye yakukera? Kwa nini umshauri angalau akawa na mabadiliko? Maana sasa hii ni mtu mzima lakini anavaa paka cheni.
Ndiyo, anavaa buti za kijana, anavaa macheni, utafikiri mbwa. Sasa sikiza, wewe umetaka ushauri, tusiyafanye marefu sana.
Ndio.
Wewe wakati unaongea na Raji Baba, hakikisha unamwambia katika simu kwamba naye antafute kwa simu ili tupate kuongea, maana ni muda mrefu hajanipigia simu.
Mimi pia ni kitambo sana sijawasiliana naye na nadhani namba ya huko hatumii yeye.
Kwani hauna namba yake?
Sina namba yake ya huko. Namba yake aliko Dubai. Kwa hiyo ni kitambo tangu tuwasiliane.
Itakuwaje? Tutafanyaje sasa? Ama nasikia pia watu wanawasiliana katika mambo ya mitandao. Huko nako huwezi ukampata. Kando na namba ya simu, nasikia kuna njia zingine mbadala.
Umenikumbusha mzee. Unajua mimi huwa napenda sana kutumia Instagram na hizi social media zingine.
Ndio hizo gramu.
Nimepeza kitambo kutumia Facebook.
Haya, hebu ingia.
Na amekuwa rafiki yangu lakini hatujawasiliana tu. Facebook.
Picha hiyo unaipita hiyo picha hiyo.
Huyo.
Amefanya mashavu wewe. Tambi za Waarabu wa Mungu hizi. Unaona?
Naona kuna namba mbili hapa. Hii moja +97.
Chukua zote, chukua zote.
Hii ninayo.
Hiyo, chukua na hiyo ya pili.
Sawa, simu yako iko wapi?
Nataka njoo, njoo. Hii lazima tuimalize leo leo.
Sawa.
Come, come. Go! Enjoy, enjoy, enjoy. Wewe, enjoy, dance, dance.
Yani, I'm having the best night of my life.
Ah! Hebu wewe. Hebu angalia. Wewe DJ, unajua wewe huku nikuta mimi ile miaka ya nyuma. Miaka ya 70 huko 90s mimi Napiga ngoma.
Ah? Hiyo ni miaka hiyo.
Wakati huo Obama anauza popcorn.
Hey.
Enzi hizo Michael Jackson mchezaji mpira wa mguu.
Ah, Michael Jackson alicheza mpira.
Wewe una habari, wewe una habari wewe. Mimi mchezaji ngoma za Kikongo.
Eh? Hizo pia wajua kuzicheza eh?
Mama, mama. We DJ, let me show you my baby. Eh?
Okay. Ah, kwani hizo ni za kina Rufa hizo?
Ah, we! Pumbavu ya Kikongo. Rudo wa DJ wengine akili zao mbaya. Sikia vitu hivyo.
Nakubali.
Mimi napiga ngoma, hao Wakongo wanatambua kwamba kuna mtu mahali ni sumu ya mtu mwingine.
Ah, wewe kwako nakubali.
Nyamkutu, we, hebu tuachane na hiyo. Likuwa umesema unataka nini?
Tena kweli umekumbuka eh? Zilikuwa tu ni zile pesa za rent 9,000.
Ah.
Lakini kama hauna zote, unaweza nipatia nusu, alafu zile zingine ukanimalizia baadaye.
Ah, mimi sina mambo ya nusu nusu.
Ah, kwa hiyo utanipatia zote eh?
Mimi ni full. Full. Kuna mchezo.
Kiokota.
Shika, shika nayo.
1, 2, 3, 4, 5. Oh my God, 40,000 shillings!
Umeona hiyo?
Asante.
Umeona hiyo?
Yeah, nimeona.
Ah. Hiyo imekuwa ngapi sasa?
Ah, hizi 9,000 hapa ndani sijasoma vizuri lakini naona zapita tatu hapa. Mzee Munga atanikoma.
Na hii ongeza, hii inaitwa dolari.
Eh?
Eh. Shika.
Unanipatia dola.
Eh.
Oh my God, maisha yangu yote sijawahi shika dola, ona Mungu alivyo.
Sasa nikuulize, eh? Wewe kichuna.
Eh?
Hiyo ni 9 9 mara ngapi?
Ah, zinapita hata 10 naona kulingana na hizo dola ulivyoonyesha.
Sasa sisi kazi yetu kusaidia. Usione wenye pesa mijitu mirefu midude. Ni watu wafupi kama mimi, kama Abubakar. Sisi ndo wenye pesa. Mwenzangu anafadhili, anasaidia, na mimi nasaidiana na hawa. Twende. Twende.
Eh, asante, nakwambia nimeshukuru mimi.
Ah! Wewe leo ndo utatambua. Leo you will see.
Chongong! Chongongwe! Ah! Chongong! Ah! Jamani, huyu mzee ameenda wapi alfajiri? Chongongwe! Hii ndio shida ya kufuatana na wazee. Haya, asubuhi ya Mungu namwita haitiki. Sijakuwa amezima huku ndani. Chongongwe!
Oh my commander, what you have destroyed my life. Oh, oh, mama. What?
Chongongwe.
Umekutana wapi?
Alfajiri hii umelewa, kumaanisha ulienda out bila mimi.
Hmm? I know he's just there. Niko hapo.
Just there wapi?
Yeah.
Kwa hivyo Chongongwe, hivi ndio ulivyoniamulia.
Ah.
Mimi niliacha kazi yangu Milalani, ukaniambia kwa maisha yangu yatakuwa vizuri siku zote nitakuwa na wewe. Leo hiyo anza kwenda out bila mimi. Mimi mambo mengine sipendi, ndio maana sasa mimi wanaambia watu jamani, hawa wazee waangalieni vizuri. Sasa angalia, sina kazi, sina mume, ndio wewe umeenda kushikana na watu ambao hata sielewi kina nani. Chongongwe bana, mimi uniambie leo. Ah, baby, baby. Chongong.
I'm sick and tired.
Huh?
I want to go to sleep.
Ah, but your nurse is here.
No, I'm not up and I not kulala.
Wacha kulala.
Mm.
Okay, basi baadaye jioni.
It's okay. I'm not going to
Ah, ah, ni sawa, wewe nenda ulale ama nije tulale.
Say, sina nguvu.
Eh.
Tuonane saa 4 nitakuwa nimecharge.
Okay, bye bye.
Bye, see you.
Chongo.
I love you.
Mwah.
Wewe. Hebu wewe njoo come.
Eh.
Hebu lete 1000.
Leta 1000.
Ah, zege.
Ah, maisha yenyewe ndo hayo.
Uje nibakisha na kitu.
Ah, kwa heri baadaye. Chongo.
Oh my command wife.
Halo. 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 Kwani mvi? We Boti. Boti eh!
Ah.
Njoo. Ah, mbio tena. Sasa angalia, njoo njoo njoo. Nimejaribu kuweka bambateni hapa. Sasa napiga hii namba ya Raji, napiga hii, napiga hii. Sasa sielewi.
Sasa mzee, Dubai wapigana shilingi 10.
Eh.
Hiyo ni pesa ya kuita tu, inaita tu simu peke yake.
Ame credit pia. Sasa mimi nimefanya kuweka tu nipige.
Ngoja nikuchukulie simu.
Haya haya, basi harakisha. Huyu paka nimuongeleshe namraukia ili nimpate na asubuhi kabla atoke. Hey, piga piga piga. Na moto sana nayo.
Yeah.
E, tena akishika tu nipatie na nianze naye mimi. Hata usiseme a wala e.
Sasa atajua namba ya nani?
We piga piga.
Ngoja mzee.
E, piga piga. E, piga.
Yaita.
Yaita, nipatie basi.
Ngoja mzee.
Haya haya. Akishika nipe. Na moto sana.
Halo.
Hello Raj.
Lete.
Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mambo vipi kakangu?
Nani mwenzangu?
Boti boti.
Boti?
Mkweli.
Mkweli. Ah, Boti. Ah, salala.
Niambie my brother, mambo vipi?
Poa bro, vipi?
Safi tu.
Hali yako vipi ndugu yangu bana?
Halo.
Mzima? Halo?
Halo.
Halo? Halo?
Haya imekata. Ah! Mimi nakwambia akishika nipatie.
Sasa mzee, wasiwasi wako ni nini? Pesa iko, nitaweka credit.
Mkweli imekata sasa. Niko nataka mimi huyo. Hemu lete bana.
Ngoja naeka airtime mzee, tulia.
Ah, wewe unasinya pia nawe. Wewe ukipata
Kwanza umenirausha saa hii asubuhi.
nini?
Iwapiga.
Ina ile.
Kashika.
Shika kabisa, shika shika.
Ah, hiyo.
Ah, jomba jomba.
Ah, vipi Boti?
Ah, ni mimi mjombako.
Ah.
Mjomba Munga.
Ah, hebu mrudishie Boti simu kidogo tafadhali.
Ah, we nini bana? Mimi najua uliambiwa mimi na hasadi na roho mbaya na nilikuwa ukiambiwa. Kwa hiyo nisikize hapa. Namna gani bana? Hivi nikuulize jomba.
Naam.
Wewe uko Dubai. Huku Kenya umeacha mradi gani?
Ah,
Ah, wacha kujiumauma. Ongea, funguka. Mimi niko hapa kukusaidia ujue. Ongea.
huko kidogo nashukuru na kajumba kangu, nimetengeneza kajumba kidogo.
Eh.
Nimelituma pesa kama miezi mitatu iliyopita.
Eh.
Saizi kidogo nimenunua sliding doors, sliding windows, kwa hivyo kila kitu kiko sawa.
Sasa we huna slide door wala slide window. Anaye slide ni babako. Hiyo ndio taarifa nayokupatia. Tena huna chochote hata kibanda cha kuku. Kata simu, kata, kata simu, kata, kata simu, kata.
Mbona sikuelewi? Halo, halo mjomba.
Sasa mzee ni
Ndio mimi niliambiwa siwatumie kabisa. Ndio niliambiwa siwapigie simu.
huyu ungemuongelesha ukampatia ushauri. Sasa
Nimempatia ukweli wake wote. Maana huyu akishuka hapa tu aje apate mambo sio, akiniuliza maswali mimi nitamjibu nini?
basi ungelimshauri hapa hapa kwa simu.
Hiyo ndio sawa sawa. Nimempatia hiyo ni kama parting shot.
Kwani umemwambia atume picha?
Ametuma picha. Picha ya nyumba hii ame.
Hii nyumba naijua.
Hii si nyumba ya kansela hii.
Ya Mwidani.
Ama ndio hiyo anasema inajengwa. Ah, piga piga simu, piga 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 simu, piga tena, piga tena, piga tena. Patie.
Halo.
Jomba jomba.
Ah, nisikie tafadhali mjomba. Mimi ndo niliambiwa, mimi niliambiwa na baba kabisa nisiwapigie simu. Mbona tabia zenu hizo?
Ah, si mambo na
Hiyo nyumba ni yangu, mimi ndo nilijenga.
Wewe umetuma picha hii, ni picha ya nini?
Picha nyumba yangu hiyo.
Nyumba yako gani? Hii ni nyumba ya kansela Mwidani.
Kansela Mwidani?
Na kila mtu mtaani anaijua hapa.
Ah, mjomba tafadhali.
Nyumba yako gani?
Hiyo nyumba ni yangu, niliona tangu msingi.
Si yako hii bana, ni ya kansela ile inasimamiwa na boti. Wewe vipi? Kata simu, kata, kata. Ehe, safi kabisa.
Halo. Halo.
Safi kabisa.
Sasa mimi naja mujibu.
Umehakikisha umekata ama?
Sasa ndo nakwambia hivi sasa ni vizuri afadhali umemueleza kitu.
Kinago, yani kila kitu wazi. Sasa roho yangu nyeupe. Hata nazidi kulala.
Lakini umeniharibia usingizi sasa ile.
Girlfriend. Nakwambia Niende nikamuite mbaba wangu, alafu tufululize tukamfuate yule wako.
Ehe. Aha.
Nakwambia leo watatukoma.
Lazima alafu nice. Huko ndo kwa mbaba.
Aya, sikutatize mambo ya baba ndivyo walivyo, lakini ndani ndio kuna madola mama. Chongo.
Dada we, ati ndani ndo kwenye madola na magunia. Wait until she sees my billion dollar mbaba. Nakwambia atajua hajui. Hii dunia mwanangu nkwenda na ma big boys. Hey.
Nani huyo?
Chichi. Chichi Chongongwe. Chongongwe.
Nani?
Babe. Ah, huyu ndio rafiki yangu Chichi.
Oh, yes.
Eh?
Huyu kama namkumbuka kama ndoto.
Kwani nakwambia huyu ni
Nice. Hey, adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzako. Huyu ndo mbaba wangu, my friend.
sasa mambo ya uadui yametoka wapi hapa?
Wewe, huyu ni mwanamume wangu. This is my Jumeirah Manuna.
Sasa Chongongwe maneno gani anasema?
Unasikia nini wewe? Eh? Ati nini?
Hey, you!
Usiniguse. What are you trying to say? Nakwambia
Hebu tulia hapa.
Mimi huyu msichana nimemleta hapa.
mama, nitakutufua.
Kimya! Kimya!
Kwa nini
Kimya! Shut up! Bangladesh! Mtantoboa macho.
tukutoboe macho kwa lipi? Mimi nimemleta huyu na tena Chongongwe niachie bwana mimi.
Sasa hebu angalia. Wewe hebu tulia. Wow! Shanti type. Nini nyinyi mnasumbuliwa na nini? What happened? What's wrong? Tatizo liko wapi? Eh?
Wewe mbona ukanidanganya ukaniambia niko peke yangu, kumbe kuna jimama jikubwa kama vile.
Ni mama gani lile wewe? Eh? Yule mimi sina haja naye, totofu lile mimi ndio. Yule juzi alibadikia mguu hivi karibu ni suffocate. Wewe ndio kichuna wangu, wewe ndio mjondo wangu. Nyoka mkali aini wewe bwana. Angalia. Tulia, wacha fujo. Eh? Nini sasa?
Chongongo, mimi mambo gani haya bwana? Mimi kazi yangu ni kuambia kila wakati kwa niliacha sababu yako, alafu tena kumbe utaanza kufuatana na vitoto vidogo hivi.
Sasa mimi tangu lini nikala omena? Mimi nala samaki ambaye hanidungi miba. Soft mtoto fiber. Eh? Mimi nisumbueni na kinyama mkera kama kile cha nini bwana?
Mimi nashangaa bwana Chongongo.
Tulia mtoto wewe.
Ah, Chongo kwa mimi sitakubali.
Ah ah.
Huyu ni nani?
Mbona unaenda kuniacha peke yake huyu?
Na mimi nimekuleta hapa Chongongo, niachie.
Ngoja.
Halo! Ah!
Hebu tulieni.
Angalia mtoto. Yaani wewe mbona unajitia aibu wa mzee mzima wewe? Yaani mimi nakupatia dadangu kwa heshima kabisa, lakini huyu kumbe hauna chochote. Angalia mambo haya.
Wewe dada yako ali left group. Unitazamia mimi admini nibaki na nani?
Kwa hiyo umeadi hao.
Sasa
Ala, sasa na mimi nakwambia hivi, leo ndio tutajua mbivu na mbichi hapa.
na wewe kama umekuja na uchawi wako, si ulishika bamburi wewe salama na mimi.
Bado unaniita mchawi?
Mimi nakwambia kama una uchawi hapa hutobowi, wewe mwenyewe wajua hiyo.
Huyu vipi huyu? Yaani bado unaniita mchawi tu wewe.
Nikuiteje? Mwanga.
Mzee, unanikumbuka nadhani. Na nilikufahamisha ya kwamba kuna siku itafika hapa itabidi utoke katika hili shamba.
Nani?
Wewe
Nikakueleza kwamba hili shamba ni la nani na mwenyewe aliyenunua anataka shamba lake.
Umempeza lini Israeli wewe?
Leo ndo siku ambayo unaondoka hapa mzee.
Sasa tuangaliane.
unahama.
Hapa hapaondoki mtu.
Unahama toka kunja hata vesti.
Mayo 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 mayo. Sasa tuone na atakayehama hapa.
Unahama. Bure sana wewe.
Pusi.
Kazi yako ni ile tu. Kazi yako ni ile tu wewe.
Kwanza hii.
Vipi lakini? Umemwambia yule apande ndege. Nikwambia mwambie apande ndege leo leo aje.
Nimekwambia kwamba atapanda ndege huko, ananiambia sijui apande matatu kutoka Dubai mpaka hapa.
Hata kama ni pikipiki mimi sitakuelewa, ni mradi afike leo leo. Wewe bado unatuonyesha vituko wewe.
Wewe wataka uoneshwe nini?
Wewe bado unatuonyesha. Ah, subiri, haki ya Mungu nimechoka.
Oh, wewe, tulieni hii ni yenu.
Wewe Raji. Raji baba. Kwani hajafika huyu? Wewe Raji baba. Njoo baba. Pole kwa safari. Unaona sasa? Hii Ndiyo hali ya babako uliyomwacha. Hachagui mboga yoyote. Yeye mchicha anakula na cabbage kwa mpigo huyu. Kazi uliyomwacha ni ile.
Ah, we songa huko. We nango jani. Maje. Si mwanangu Raji baba huyu. Ah. Haya, habari za utokako baba. Karibu. Sasa mbona zunguluka tu umetokea hapa hata habari. Si ungenieleza. Eh? Eh baba, ungeniambia naja.
Baba, yaani zile pesa zote ambazo nimekutumia baba, kazi ngumu ngumu baba nimefanya kwa ajili yako baba. Nimeteseka baba kwa ajili yako. Nimekatika kifua baba kwa ajili yako. Yaani ile ndo project yangu baba.
Si picha nilikutumia baba.
Picha gani baba? Picha ipi hiyo? Mjomba Munga yule pale amenizungusha katika kila huu mtaa, kila sehemu ya huu mtaa baba. Hakuna nyumba, hakuna kiwanja.
Tunataka pesa!
Rajabu mwanangu, mimi ni baba yako. Munga ni shetani ndugu yangu, ni shetani.
We kwani shetani atakuachaje? We atakuachaje kabisa wewe? Maana shetani unashinda naye. Wakati unamsindikiza unarudi nyumbani na ibilisi. Atakuacha vipi?
Raj, hili jambo linanitia mimi uchungu kana kwamba ni mimi ndo nimetendewa hivi. Haya mambo yanatokea kweli, yanatokea kwa watu wengi ambao wanafanya kazi nje ya nchi, iwe ni Arabuni, iwe ni uzunguni, kote. Lakini sikutarajia hili jambo likupate wewe Rajab, wewe.
Boti, Boti, huyu ni babangu Boti, huyu ni mzazi wangu Boti.
Eh.
Sasa hapo ndipo penye tatizo, hapo ndipo penye tatizo Rajab. Sisi tunawaamini sana watu wa nyumbani, tunawaamini mpaka kupita kiasi. Yaani pesa unachuma wewe, alafu zote unazipeana kwa familia.
Tena huo mtego hawapitii vijana peke yake. Huo mtego unanasa kila mtu, anaingia katika hilo shimo la hasara.
Ah, kabisa.
Nyamaza, hata usiongee wewe kabisa. Wewe nyamaza hivyo hivyo. Wewe unaongea nini? Lakini jamani, kwa nini watu wasiwekeze katika haya makampuni ya kuangalia mali zao? Kama hilo lenu hilo linaitwa
Kombani Homes mzee, hii hapa Kombani Homes.
ndio hiyo, ndio ile pale. Huyu kijana kupitia hiyo kampuni yao amesaidia watu wengi sana.
Kweli?
Kwa mfano, huyu kansela wetu huyu ndio amesimamia shamba yake pamoja na ujenzi wa nyumba ya huyu kansela.
Ni kansela yupi huyo?
Huyo kansela ambaye alijenga nyumba yake ukapiga picha ukadanganya nao mtoto.
Tunataka pesa!
Hapa ndani na nyinyi nani? Wewe mwenye nguo nyeupe wewe hujatosheka na pesa wewe. Umekula ngapi hapo umefika hivyo? Haya, pata na kwenda. Hakuna pesa hapa.
Chongongwe, ujue naenda lakini mimi naja kufuata pesa zangu.
Ah, we kwenda pumbavu nasu kuna pambushi wewe. Ndenge kanataka pesa.
Ah!
Wewe umekula foundation na full building peke yako.
Chongongwe, mimi pia nataka pesa zangu niende.
Kaangalie, mimi pia wewe kwanza una hamasa hii. Hata kama umelipa unatoka hivyo hivyo.
Mtawa leo.
Tena nimeelewa hiyo pesa ambayo umenilipa imetoka kwa mjombangu, kwa hiyo nimekula pesa ya mjombangu. Wewe huna pesa vile vile.
Chongongwe wewe, Chongongwe, Chongongwe hilo jina lako. Utanipatia pesa. Sijakubali.
Ah, wewe kwenda sako. Hata kama alikuwa nimeanza kukoroga simiti na mchanga, nataka kuanza tu. Vimeharibika, shukuru.
Baba, mimi nilijua kila kitu. Nilikuamini lakini ulivunja ahadi yangu.
Samehe baba.
Mimi nilijua kila kitu tangu kitambo baba. Lakini mimi si mjinga. Mimi niliwekeza zamani sana. Kitambo mimi niliwekeza. Niliwekeza na Kombani Homes. Hawa jamaa wamenisaidia sana. Nilitafuta katika social media, nikaona picha zao, nikaona kazi zao na nikaona kuwa ni watu waaminifu sana. Boti, hebu mueleze babangu.
Naam. Mzee Chongongwe, acha niite bahati kwako, ama labda pengine pia haijawa bahati, maanake bado paka
Yeah.
Si bahati,
yeye akuruhusu yeye mwenyewe.
Niwe bahati.
si bahati.
Mzee, mimi sikuwa na ufahamu kama Raj amewekeza katika kampuni yetu. Ijapokuwa amewekeza, alinunua shamba katika kampuni yetu, akajengewa, akasaidiwa katika ujenzi wa nyumba na mwenzangu ambaye anafanya naye kazi, ijapokuwa hakunieleza.
Ah. Ah.
Na tayari ana nyumba Raj ambayo tayari imemalizwa.
Ana akili.
Ala.
Hivi sasa ingelikuwa kama umewekeza mzee, ingelikuwa mna nyumba mbili.
Anaweka mkuyu.
Lakini kwa nini Rajabu mwanangu wende ukajenge mbali wewe? Kwa sababu gani? Vitovyo vya wazazi wako vimezikwa hapa, babu zako, shangazi, wajomba, vyote vimezikwa hapa.
Basi vyote vitafufuliwa. Sawa? Maanake mimi nilikutumia pesa wewe ili ununue hili shamba na ujenge nyumba. Lakini sasa imefaa nini yote hayo?
Mkweli.
Imefaa nini?
Si watu kusameheana mwanangu. Ni baba yako mimi, si mtu kando.
Mzee nakukumbusha hapa unahama leo. Nakukumbusha kwamba hapa unahama.
Sasa mimi nitakwenda wapi?
Sijui.
Wewe boti, wewe. Mimi niondoke. Rajab mwanangu, kwa hisani yako, mimi ni baba yako tu. Leo mimi nikaonekana nateseka kule, atakayetoa vidole ni nani? Kule ulikokwenda nunua shamba na kujenga, nitwae na mimi kaniweke huko. Usinipe chochote, hata ruhusa ya kutia kuku wako bandani usinipe, nipe kula tu basi.
Hapana. Wewe unasema yote lakini hapo umewekewa kisasi na hawa wawili. Bado wanakutambua vile vile hata ukaenda wapi.
Hawa sina haja nao, wewe uelewi maneno. Mbona Mungu hatakunikoroga akili? Maneno yafika mwisho waregesha mwanzo.
Sikuamini.
Na hizo cheni.
Siwataki. Mwanangu, unaona hii? Hebu boti.
Wazisikia?
Hii cheni moja kwa pesa zako mwanangu. Nimenunua 25,000. Hii 10,000. Hii ya 30,000. Na hizi mbili ni za 16 16. Nataka mwanangu urege kwa Sunara, uende ukampe akuregeshe mapeni yako, tuendelee na mradi wetu.
Baba. Hizi cheni ni fake.
Nilijua.
Fake ya maanisha nini?
Nilijua.
Hizi cheni ni fake.
Maana
Haya ni mabati. Usikie sauti wewe.
Kabisa.
Mabati ya nini mwanangu wewe, dhahabu hii?
Dhahabu gani inalia kama bati? Wewe unatembea mtaa mzima inalia.
Umetapeliwa mzee.
Oh.
Kama iliyofungwa Bluetooth. Na sauti sana hii.
Sasa
Hebu wewe Munga. Hebu na wewe sikiza.
ni bati hili, ni bati, sikia.
Basi tusigawanye.
Bati hili. Hapana, shika mavaa mwenye, vaa vile vile ulikuwa unavaa, endelea hivyo hivyo. Hata usivue, endelea hivyo hivyo.
Boti.
Naam.
Mimi nakushukuru sana. Nakushukuru kwa kunisaidia na pia katika ujenzi wa nyumba yangu.
Naam.
Na vile vile pia nashukuru sana kwa Kombani Homes.
Karibu.
Nashukuru tena sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Amin.
Asante. Habari zenu? Mko poa? Singependa kuongea mengi but ningependa kuwashukuru kwa kila mmoja ambaye amefika mahali hapa. Na vile vile pia ningependa kushukuru kwa your support, your time, your cooperation. Ningependa kuwashukuru sana. Hii ni play yetu ya kwanza. Tunatarajia kufanya play zingine mko mbeleni. Naona wengi mmejaa. Kwa hivyo wakati pia tunafanya plays ambazo zitakuwa tunalipisha, tafadhali tunaomba mjae hivi hivi. Sawa sawa? Si ndio? Kwa sababu nyinyi ndio sasa hivi mnatupatia kazi. So ile pesa yenu ambayo mtalipia pale mlangoni itakuwa inatupatia kazi. Sawa sawa? Sawa sawa?
Kwa niaba ya Kombani Homes tungependa kuwashukuru sana. Sijui kama bosi wetu yuko hapa, Abubakar. Njoo kidogo usalimie wakuone. Wamekusikia sana Abubakar Mkumbuka, huyu ndo mfadhili wetu wa huu mchezo. Kwa hivyo tungependa tumpatie a round of applause wakati anakuja. Atupatie mawili matatu, alafu